Irani akihitaji msaada anaweza kumsaidia, lengo aweze kuipoteza Israel na Marekani. Ili wewe pia unalizungumziaje?
Mimi naizungumzia hivyo kwa sababu hata Mkorea naye mafuta anahitaji vile vile, bado anachukua pale kwa bei kama anavyochukua Mchina, kama anavyochukua wengine.
Na ndio maana anamtetea Irani.
Lazima amtetee Irani kwa sababu Irani akijitegemea, Mwirani akijitegemea pale mafuta watachukua kwa nani wanavyotaka. Mwirani alifanya hivyo kwa sababu ya kumzofisha Marekani, lakini lengo la kumpiga Marekani kwa sababu anashare na Dubai, ile ilikuwa kwamba hata Dubai naye unamzofisha kiuchumi. Sasa Dubai naye akisema kwamba mimi nimepigwa airport yangu sasa hivi, kwamba nilikuwa na share na Marekani sawa, lakini kwamba nishapigwa tayari, kwamba amenizofisha kiuchumi, siwezi fanya jambo lolote kwenye airport yangu au kwenye chombo changu cha usafirishaji wa anga. Kwa hiyo kile ni kitendo kibaya. Kwa baadhi ya nchi kama hapa katikati alipiga meli ya Bangkok ile, sawa, ilikuwa na sina pitishwa kwenye eneo lake alio kazuia lile, nalo lile ni tatizo jingine, kwa sababu hata Bangkok nao akija juu, kwa nini Mwirani amenipiga mimi lakini ana vita na mtu mwingine? Haitakiwa atengeneze utaratibu wa meli baadhi hizi zipite ziende, hizi za nchi hii ambazo sitaki mimi zipite zibaki, zirudi zikotoka, aidha nizipige nizisambaratishe.
Na yeye alikuwa na hasira kwa sababu ameona ashadhulika tayari, ashaguswa panako kubaya, ndio maana akaamua kufanya vile. Sawa, kwa kumalizia pia Israeli inasemekana kwamba wananchi yao chini ya, ukiachana na hapa juu wanapoishi wananchi yao chini, kwamba wanaogopa Irani anaweza kapiga ili apige tu hewa ili wao wawe wamefichama chini. Ili pia wewe unalizungumziaje kwa kumalizia?
Uzuri kwamba mimi napenda alichokifanya Muisraeli kwa sababu ya kuandaa makazi ya raia wake wasizulike, kwa sababu kishaandaa maana yake ile ni safe, mtu hawezi kujua. Hata adui akija anaweza akakufesi kwenye uso, akiona kwamba kwenye uso hakuna kitu atajua kabisa hapa mimi sina pa kupiga. Naweza tunasema kwamba Marekani alienda kushambulia 3D za Mwirani, ni kama ile ilokuwepo. Watu wameweka 3D wakaenda wakashambulia, ikaonekana kwamba nini mabomu. Lakini tunafahamu kwamba kuna teknolojia kubwa muna Marekani na Muisraeli wanajua kabisa hii ni 3D au hii ni ndege halali, wanafahamu satellite hiyo ipo. Lakini nilishangaa ikatokea hivyo, sijajua ilikuwa kiini macho au alipigwa pigwa vipi. Lakini kitendo cha Mwirani kumpiga nchi jirani ile sio vita. Vita mfesi anayekupiga kwenye ile sehemu anakokupigia wewe, basi naye mpigie pale pale. Kitendo cha kupiga hizi nchi nyingine za jirani inakuwa sio sawa, kwa sababu hata nchi jirani zikikasirika, ndio maana kuna umoja huu wa wanaita UAE, sio wanaita wenyewe ile, kwamba ilisema kwamba Mwirani asipoacha hii vita na sisi tunaingilia kati. Kwa sababu gani? Wao walishaona baadhi ya umoja wao ule, kuna nchi wao wana umoja nao zinazulika, wanaona bora waingie ndani. Leo tunasema labda wale NATO, tuwazungumzie NATO. NATO nao kuna siku, katika siku nyingine kwenye peji zangu nilikuta kwamba NATO anasema ikiendelea hivi tutaenda kumsaidia Marekani ili mradi Mwirani afanyaje, apotee kabisa, akubaliane na hiki kilichokuwepo. Lakini haya majambo sio mazuri, sababu wananchi wanaumia, shughuli za kawaida za wananchi zinakuwa zimove. Kwa hiyo tunakuwa tunafanyaje? Tunakuwa tunazoofishana kwanza kiuchumi, kwanza hata kiafya, kwa sababu yale mabomu yanaruka sio mazuri kiafya, yanadhuru wananchi kwa njia ya hewa. Kwa yani hili jambo tunaliomba sisi, mimi mwenyewe nasema naomba kila siku kwa Mungu hii vita ishe, iishe kabisa, ili mradi mambo mengine yaendelee.
Sawa, kwa kumalizia, toa ushauri ili hata watakaoenda kuangalia hii video, iwe Irani, Marekani au Israeli, waweze kupata ujumbe. Hemu wape ushauri bana.
Ushauri wangu mimi ni ule ule, siwezi kuongopa swala, siwezi kwenda mbali. Yaani kikubwa tunasema wananchi wapaze sauti, kila nchi, Irani, Mwisraeli, Waisraeli wenyewe tunasema na Wamarekani. Wananchi wakipaza sauti kwa maandamano ya kusema hichi kitu kinachoendelea tukitaki, mnaendelea tunaumizana wenyewe kwa wenyewe, basi li jambo litaisha, kwa sababu mwananchi ndiyo mwenye serikali, anayeweka serikali madarakani. Bosi wa rais ni mwananchi mwenyewe, sio rais mwenyewe.
Kwa sababu analipwa kutokana na kodi za wananchi, sio kwamba anatoa hela mfukoni kwake au ana kiwanda atalipwa. Hakuna hilo. Mimi naliomba sana wananchi wajitokeze kwenye maandamano. Maana yake ukitaka upate amani, lazima haki kwanza iwepo kwa nchi zote, kila mtu awe na haki. Ikipatikana haki, amani inakuja. Kwa mimi naomba wananchi wa Irani, wa Marekani na Israeli waombe sana, waingie barabarani wakadai hivi vitu viachwe mara moja, kwa sababu wao ndo watakuwa maliza vita hii ili mradi isiwepo tena
Na unaamini kwamba amani itakuwepo?
Na amani itapatikana.
Eh bwana, nashukuru sana mwenyekiti wa bodaboda. Nitakutafuta kwa siku nyingine ndugu yangu. Haya. Eh bwana, naitwa MC Mido kutoka the TRM Media, kwa kifupi hicho, kwa kirefu The Rain Media. Ciao. Wewe tunamaliza nao.